Bebeni mpelekeni kule mbele. Usifie hapa, fia pengine, sio ufufuo na uzima. Kama una mpango wa kufa, kafie pembeni. Shatukusakapa. Katika jina la Yesu.
Na kuagiza kuanzia leo mauti isiwemo ndani yako tena, na akili yako iwe sawa. Njoo, anaitwa nani? Njoo Joyce, kuanzia leo urudi katika akili yako yote. Joyce, njoo kwa jina la Yesu, na uwe sawa kuanzia leo, na moyo wako na akili yako iwe sawa kwa jina la Yesu. Na watu wote waseme amina, wote waseme njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Joyce, na kuamiza, amka kuanzia leo na isiwepo mauti yako tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uzima uwe
Almighty, he's a human pincushion. Well, that's a lot of weight. There's 200-300 pounders up there. Wait, I tell you, I don't like the looks of this at all. Wait a minute! Wait a minute! Oh, my God. Don't do that. You got to be kidding me. No, don't do this! The superplex! The king size superplex!
DUG TV1 Nisikiavo. DUG TV1 ni idhaa ya Kiswahili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd, amma ba'd. Sina budi kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katuneemesha tena kwenye TV yetu hii, channel yetu, kwenye njia ya YouTube na Facebook, ili kuweza kuwasilisha mada ambayo utaiona hapo mbele yako. Nikizitaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, nabii mtukufu, kipenzi chetu, mboni yetu, furaha yetu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojitahidi kumfuata na kumwiga kwa tabia njema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ama kwa wale ambao si Waislamu, kwanza nao nawatakia amani na uongozi wa Mungu iwe juu yao, na Mungu awaneemeshe kuweza kufuatilia mada ambayo tumeipangilia katika siku ya leo. Mada yenyewe inazungumzia uongo wa Pastor Gwajima ambaye anaishi katika nchi ya Tanzania, na nitaizungumzia ole kwa wale Waislamu ambao waliweza kumchagua kumpa sauti zao kwa ajili ya kuweza kuendesha mikakati ya nchi ya Tanzania, licha kwa uongo na mambo marefu ambayo ameyafanya katika nchi ya Tanzania. Natoa masikitiko makubwa kwa yoyote ambaye kamchagua Pastor Gwajima. Kwa nini? Gwajima ni mchungaji ambaye ametafuta umaarufu katika njia ya uongo. Kuna klipi nyingi amezitoa, mahubiri mbalimbali, ishara na maajabu aliyokuwa ameifanya, na haswa kilichomfanya yeye kuwa superstar ni zile ishara, na wala hajawahi kufanya mahubiri. Na kama kuna mtu ambaye anayo mahubiri ambayo Gwajima ameyatoa katika vitabu vinavyoitakiliwa kwamba ni vitabu vya Mungu, mnaweza mkanipa ni mada gani ambayo amewapa nyinyi wa Kristo kwa kuweza kuelekeza kwa Mungu? Isipokuwa mahubiri yake yote kanisani ni siasa na historia za kidunia ndizo anazozitoa, lakini bado mimi sijawahi kumsikia anasema Mungu anasema hivi katika kitabu, wala katika klipu zake haujawahi kumwona Gwajima anasimama na Biblia kwenye mkono wake ili awasome watu baadhi ya mambo fulani. Lakini maneno yaliyomfanya Gwajima aweze kujulikana kwa watu ni wakati alitangaza kwamba yeye ana uwezo wa kufufua, na ishara hizo alizifanya baadhi ya watu, akaonesha namna anavyofufua watu tofauti tofauti, na wengine akawaponya kwa kuitakidi kwamba amewatoa kuzimu, amewatoa katika umauti na kuwapa uzima wa milele. Lakini uzima wa milele huwezi ukaupata na huko duniani, ndugu yangu. Anakuambia na kutoka katika mauti na kupeleka kwenye Uzima wa milele. Utapata uzima wa milele bado ngali duniani, unakula mateso, unakula maharagwe, unakula sijui nini, unasema uongo, unatizama uongo, unaona haramu, unakula haramu. Alafu useme wewe umeokolewa, umekuwa na maisha ya uzima. Hakuna. Nimejaribu kutafuta mbinu hizi zilizomfanya Gwajima apendwe katika nchi ya Tanzania, na alhamdulillah ala ni'mati lislam, nimegundua jambo hilo la kuonyesha kwamba Gwajima amepata umaarufu wapi. Sio kwamba nijue eti anajua kuongea, lakini kwa sababu anajua kutapeli watu, na hicho ndio kilimfanya yeye kujulikana katika ulimwengu huu wa kisasa. Sasa nitakuleteni baadhi ya mambo fulani. Mmoja katika ile ambayo nimeliona ni likubwa kidogo waliolifanya Gwajima mbele za watu mpaka mji ukatikisika, na maneno aliyokuwa anayasema sio maneno ya Mwenyezi Mungu wala sio maneno ya Roho Mtakatifu, lakini maneno aliyoyasema ni ya Roho Mtakafujo. Na nitawasikilizisheni baadhi ya mambo aliyokuwa anayasema, alafu wasiokuwa na akili na elimu wanadhani ya kwamba anatumia neno la Roho Mtakatifu. Kuna sehemu alikuwa anasema ama soko ya bei, maana unaona kama amesema jambo likubwa sana. Sasa katika utafiti na mambo niliyoyaandika nikayagundua kwa Bwana Gwajima ni kisa cha yeye kumfufua dada mmoja ambaye amefia shuleni, ambaye alikuwa anaitwa dada Joyce. Kisa chake ni kwamba walikuwa kwenye mtihani, mwalimu akamwambia, alikuwa ameacha masuala manne, mwalimu akamwambia arudia yamalizie yale masuala manne alafu amalize mtihani wake. Lakini kwa bahati mbaya mwanafunzi huyo dada Joyce aliandika yale maneno, baada ya kumaliza kuandika akajinyoosha hapo hapo akakata roho. Sasa wakampeleka moja kwa moja kwa kanisa la Gwajima, alikuwa na mahubiri uwanjani, basi ikaonekana akamfufua yule dada. Lakini nataka utizame haya maneno ambayo yafuatayo, ambayo nataka nikuelekeze kwayo, niliyo ya nukuu, ni kuona kwamba bwana huyu ni mtapeli mkubwa sana. Jambo la kwanza, nataka mtizame namna gani aliyekufa anavyoletwa kwa Gwajima na akaikazwa kwenye kiti. Maiti anaikazwa kwenye kiti, tena kiti ambacho kinajulikana huku kwetu kiti cha plastiki. Sasa maiti alivyokufa, kwanza inajulikana njia zake zote za mwili, kama kutokea kwenye kinywa mpaka kwenye anise, tunasema huko kwenye sehemu za siri nyuma. Maiti akaikalishwa ili kikao, uchafu wote tumboni unaweza ukamtoka. Sasa tujiulize kwanza hiyo point, umuikaze maiti au msimamishe, uchafu unaweza ukamtoka. Ndio maana maiti anapoletwa analazwa kwenye kitu, kama huko tunaweka kitanda cha maiti kinachotoweka kule brankari, inatoweka kule hospitali, ndio analetwa huko maiti, kwa sababu ukimbeba anasimama na hiyo midundudundo huko unafanya uchafu unaweza ukamtoka. Nadhani umetizama jambo hilo ambalo Bwana Gwajima, pasta wenu wa Kristo, alijofanya. Kumuikaza maiti, haiwezekani maiti kukaa. Jambo la pili, tizameni huko anakompeleka kule kwenye jukwaa ili aweze kumfufua.
Mama yake na mwalimu njoo hapa. Mweke hapa. Hapa. Tumuulize kwa nini anakufa kufa ovyo. Mlaze hapa. Kwa nini anakufa kufa ovyo? Kwa nini unakufa kufa ovyo? Wewe ndio mwalimu eh? Mwalimu yuko wapi? Alifia shuleni kwenu?
Yeah.
Shule gani?
Veterinary Nursery School.
Maiti yenyewe imelazwa. Baada ya kulazwa kama mnavyoangalia wenyewe, maiti ya mwenyewe akajinyoosha miguu.
Mlaze hapa. Mlaze hapa. Mwalimu eh? Mwalimu yuko wapi? Alifia shuleni kwenu?
Yeah.
Shule gani? Mlaze hapa. Mwalimu eh? Mwalimu yuko wapi? Alifia shuleni kwenu?
Yeah.
Shule gani?
Mtu aliyekufa ana uwezo gani wa kuweza kunyoosha miguu yake kama sio utapeli? Nataka utizame picha hii kwa makini, uangalie Gwajima na mimi msemaji wako hapa, ni nani ameongea ukweli na nani kafanya upuuzi. Maiti inawekwa chini. Baada ya hapo maiti kuwekwa chini, maiti yenyewe ikanyoosha miguu. Ni maiti gani duniani ina uwezo wa kunyoosha miguu? Hata Yesu wenu wa feki mnayesema kwamba kasulubiwa, walipomteremsha pale walimlaza chini, wakamweka kwenye kitu ghorofani, ndio akapelekwa kwenda kuzikwa. Hakunyanyuliwa kama vile dada Joyce amenyanyuliwa Na ukaangalia mikono yake yanavyoregea kwa watu, anakwenda mwenyewe anatikisika, alafu baadaye kwa kunyanyuliwa alikuwa mwenyewe anakunja miguu, wakati maiti haina uwezo wa kukunja miguu. Hii ni uongo ambao Bwana Gwajima alikuwa anayafanya. Alafu alipokuwa anamwombea, sikilizeni maneno alikuwa anayatumia na kuyamisha watu.
Shato kusakapa bera mosoko shakapa yanduruna makapapa pia masoko shakapa beria basoko shakapa beria basakapapa. Na kuanzia leo namrudishia aliyekuwa anataka kukuua, urudi kwake kwa jina. Mauti isitajwe tena katika maisha yako yote kwa jina la Yesu. Kuwe na uzima. Mauti isitajwe tena katika maisha yako yote kwa jina la Yesu. Kuwe na uzima. Joyce, amka, amka, amka.
Sasa cha ajabu, Bwana Gwajima hapo mwanzoni alisema kwamba kwake hakuna mtu kufa, kwake hakuna mtu kufa, ukitaka kufa nenda ufie sehemu nyingine. Swali tunajiuliza, je, Gwajima baada ya kugombea kwenye ubunge amesapotiwa na waliomsapoti, lakini alikuwa anaishi na mtu ambaye alikuwa anampenda, alikuwa ni Rais Magufuli. Inakuwaje alituambia kwamba kwake hakuna kufa, ukitaka kufa nenda ufie fasi nyingine, lakini Magufuli amekufa yuko naye. Alishindwa basi kumwamsha Magufuli ili tusapoti kwamba Magufuli alifufuliwa na Bwana Gwajima. Inakuwaje amfufue mtu dhalili, mtu wa hali ya chini, akashindwa kumfufua rais wake? Wallahi ningekuwa niko Tanzania na uwezo, basi Gwajima ningemweka ndani, ningemfunga hata miaka 15 au miaka 25. Ningemfunga sawa na kifungo cha mbakaji. Kwa sababu gani? Anakuja kuongea uongo mbele za watu ya kwamba alimfufua mtu akashindwa kumfufua rais wake. Alimfufua mtu ule dada Joyce, lakini alishindwa kuwafufua wale waziri waliofariki hapo. Kuna wengi wamekufa hapo Tanzania, si yuko pale. Kwa nini anakubali wale watu wakufe? Maana yake yeye naye anachangia kuwaua. Mimi katika hukumu yangu naweza nikasema kumbe alichangia hata Magufuli kufa, kwa sababu alituahidi kwamba hakuna mtu anaweza kafia pale. Asemekana kwamba huyu mchungaji anayeaminika ni mchungaji fake, tena muongo sana. Na ndio maana katika maneno yake alikuwa anayasema akasahau kwamba kuna siku watu watamsikia na watu wakagundua kwamba anayoyafanya ni mambo maovu sana. Ndio maana ndugu zangu wale wanaofuata klipi hii, jueni ya kwamba Magufuli, samahani kidogo, jueni ya kwamba Gwajima sio pasta, lakini mtapeli. Nawachia mambo mawili. Nasema hivi, kama kweli anayo uwezo wa kufufua, basi ili awatoeni kwenye mashaka, aende kwenye kaburi ya Magufuli, rais wetu tulikuwa tunampenda nchi nzima, Afrika nzima, tukaona kwamba huyu ni mtu anayefaa. Sawa, licha imani tofauti, lakini kwanza tumemkubali kwenye kazi zake. Alafu kama yeye anayo huruma, basi aende afanye hicho kitu, aoneshe huko, amfufue rais wetu Magufuli na amrejeshee hata basi makazi yake, au basi abaki anakaa nyumbani kwake. Tutakubali kwamba huyu anayo uwezo wa kufufua. Lakini kwa sababu watu wengi wanakwenda na jazba, ndio maana ukisoma katika Mithali 19 yake ya 5 inasema kwamba muongo hakosi. Sawa, muongo hakosi naye ataadhibiwa. Ukiona tu mtu anakuja na uongo wake, basi ila kwamba huyu Mungu anamwahidi kwamba ataadhibiwa. Kwa sababu amri ya kufa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana mtu akifa ila kwamba imeshagafika wakati wake, wakati umeshafika. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Basi Mungu ameshaka hukumia jambo hilo, au taleta utapeli. Nataka kusema mimi niko sawa na Yesu, Yesu alifufuaka na mimi niko mtume, ngoja nifufue. Ni nani alikupatia daraja ya utume huo? Ni nani alikupa uwezo wa kusema wewe unaweza kuwa na uwezo wa kufufua? Kwa hiyo nitaomba Bwana Gwajima aache uongo wake. Na kuna mwingine ambaye inshallah baada ya Gwajima kujulikana katika uongo wake huu, nitamradi na pasta mwingine ambaye alijifanya kwamba anaitwa Paul Mubarak, Paul Hussein Mubarak, muongo mkubwa, na ameunganishwa mkono na Bwana Gwajima ili kufanya mambo yao ya ufisadi. Pasteri ambaye ametangaza kwamba eti yeye amesoma na Osama bin Laden, eti anasoma sijue na Gaddafi, eti alikuwa jini mkubwa akampatia cheti, alafu anakuja kwenu hajawaambia wangapi aliwaua wakati alikuwa anatangaza uongo. Kwa sababu na kama atasema kwamba aliwauaga watu, Wakati alikuwa ni Muislamu, basi serikali ya Tanzania au ya Kenya kwenye kote anakoishi wamfuatilia, awape idadi ya watu wangapi aliwaua katika familia zao, na kama aliwaua, je, alienda kuomba familia zao huruma? Kwa hiyo naomba Wakristo wa Tanzania, inukeni, mwache kudanganywa na watu, mnaliwa pesa zenu. Pesa zenu zinamfanya Gwajima mpaka anakuwa mbunge, mnaliwa pesa za uongo, ninyi mnabaki mnaomba barabarani, mnahangaika hangaika, makazi ya yala, makazi yenyewe hayafai, yeye mwenzenu mnampeleka mbele na hakuna atakachowafanyia. Zawadi yenu anayokupeni ni kuwadanganyeni na kuwapeleka motoni, kwa sababu unapodanganywa wewe unabaki unaamini uongo, alafu yeye anabaki anasonga mbele. Kwa hiyo inukeni ndugu zangu, sitaki muweze kupotea, nataka muongoke, mfuate dini ya mitume na manabii. Ndio maana katika vitabu vyote hakuna kitabu kilichosifu dini yake kama vile Qur'ani. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasema kwamba inna dina inda Allahi al-Islam, kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kinyume na hiyo hutopata dini nyingine ambayo kitabu chayo kinasema kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu au mbele ya Yesu ni Ukristo, hutaipataga hata kabisa. Maana hiyo ni kama bangi na polisi. Ndio maana kutakieni mje katika dini ya mitume na manabii. Dini gani? Al-Islam, dini ambayo haitaki ufidhuli. Ndio maana hata Muislamu shekhe na shekhe wakigombana, hakuna anayeruhusiwa kufungua msikiti wake aseme mimi ndio msikiti fulani au ndio mimi ndio msikiti wa Paulo. Haitakuwaka katika Uislamu. Msikiti ni msikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kenye namalizia kuambia sasa Uislamu, hasara kubwa kwenu nyinyi ambao mlichangia kuweza kumchukua Gwajima mkampa sauti zenu ili awe mbunge wa Tanzania. Angalieni na nyinyi mnachangia kuweza kupeleka uongo wake mbele, kwa sababu msingempa sauti zenu, labda angekosa, angebakia kanisani anaombaomba tu sadaka bure, lakini sasa anakula pesa za serikali, anakula na pesa za waumini. Ni kitu ambacho mkishtuka kwake. Ndio maana wakati walianza kufanya uchaguzi, nikatuma audio, nikatuma clip video kwenye njia ya Facebook na YouTube, nikasema marufuku kuweza kumchagua Bwana Gwajima kwa sababu Gwajima mwanzoni alikuwa anahubiri kwamba Uislamu ni 666 na akasema kwamba Uislamu ni dini ya mashetani, na akaungana na Bwana Paul Mubarak wakasema kwamba Uislamu ni dini ya mashetani. Sasa anakuja kwenu nyinyi ambao mnadaiwa dini yenu ya mashetani, anakuja kuwatukana na anakuja kuwaomba mpe sauti nyinyi kama vile mashetani, mpe zawadi ya kumchagua. Maana yake Gwajima kwa akili yake na Wakristo waliomsikia, maana yake majini ndio yamemchagua yakampa sauti. Angalieni matatizo yenyewe tunayo. Mtu anakuja kukutaka wema baada ya kutukana wewe na kusema kwamba hii dini yako ni dini mbaya, na wewe kwa kuonyesha kama dini yako ni mbaya unampa sauti. Allah kusameheni Waislamu waliofanya kitendo hicho, na wale ambao walimuima sauti, Allah wazidi kuinua daraja wenyewe walimuima sauti Bwana Gwajima. Allah wape kheri na baraka, atizame dunia yao na akhira yao. Allahumma amin. Wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.